Ukweli ni kwamba Dar es Salaam Young Africans baada ya draw ya CAF Champions League kutangazwa rasmi na ile ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zimepangwa kwenye kundi gumu mno. Unaweza ukaliita ni kundi la kifo kwa sababu amepangwa na Waarabu kiasi kwamba timu kutoka Uarabuni tunafahamu ugumu walionao wanapokuwa wakicheza katika michuano ya CAF Champions League, haitakuwa rahisi. Young Africans ameangukia kundi B ambalo kwenye poti A ametoka Al Ahly. Al Ahly wamewahi kutoa suluhu na Young Africans hapa Tanzania, Dar es Salaam, Benjamin Mkapa, lakini wananchi walienda wakapoteza ugenini katika dimba la International de Cairo pale nchini Misri. Sasa Ahly ni kawaida na ni mpinzani mgumu kwa Young Africans automatically. Young Africans akitokea pot 2 ambapo Young Africans ndiye ameingia kwenye kundi na timu ambazo pia zinaonekana kuwa ngumu. Pamoja na kwamba Young Africans imekuwa bora katika misimu ya hivi karibuni, lakini bado tutasema kwamba kundi la Young Africans ni kundi la kifo, na huo utabaki kuwa ni ukweli, kwa sababu AS FAR Rabat inatoka wapi? Nchini Morocco. Tunafahamu ugumu wa AS FAR Rabat, licha kwamba sio timu ya kuitisha sana Young Africans, lakini ni timu ambayo kabisa ukiitazama hauoni wananchi wakienda kuvuna alama tatu pale Morocco. Ina maana kwamba hesabu kubwa zitabaki kwenye kutafuta alama 9 za nyumbani. Je, watafanikiwa katika hizo dhidi ya Al Ahly, dhidi ya FAR Rabat? Na mpinzani mwingine Young Africans kwenye kundi ni kutoka Algeria, JS Kabylie. Huyu naye pia ni Mwarabu. Unaona kabisa kwamba Young Africans wamepangwa kwenye kundi gumu zaidi, tofauti hata na wapinzani wao Simba Sports Club ambao wamepangwa kwenye kundi ambalo Simba wanaacha kujiuliza na wana timu ambazo ni level za Simba Sports Club, quality ya wachezaji wanaweza wakacompete in and out kwenye game za nyumbani. Simba anaweza akapata alama kwa uhakika, lakini pia anaweza akasafiri kwenda kucheza kwao akawa pia na uhakika wa kupata alama, kwa sababu Stade Malien ukimtazama hawezi akamzuia Simba Sports Club akikomaa kweli kweli kupata alama walau hata moja au suluhu. Lakini kwa upande wa Young Africans, timu zote tatu, JS Kabylie ni kundi la kifo, AS FAR Rabat ni kundi la kifo, Al Ahly ni kundi la kifo. Kwa hiyo hizo ni alama 9 za ugenini ambazo Young Africans ili kuweza kufanikiwa kuzipata ni lazima wapambane kweli kweli. Ni alama ambazo zitakuwa ni ngumu kwa wananchi kuweza kuvuna walau hata alama moja ugenini. Unakwenda Algeria hauna uhakika wa kushinda dhidi ya JS Kabylie, unakwenda Morocco hauna uhakika wa kutoboa mbele ya AS FAR Rabat, lakini pia unakwenda Misri hauna uhakika wa kupata alama yoyote, kwa maana kwamba ni alama ngumu sana. Yani katika hesabu za Young Africans wanapaswa kuzipiga maridadi kweli kweli kuhakikisha kwamba katika game zote za nyumbani, yani katika game zote za nyumbani Dar es Salaam, mechi za home, wahakikishe wanapata kama si alama 9 zote, basi wapate walau kuanzia alama 7, kwa maana kwamba wahakikishe wanamfunga AS FAR Rabat, wahakikishe wanamfunga JS Kabylie, anakufa Benjamin Mkapa. Hapo watakuwa wamefikisha alama 6. Hatuwezi tukajua nini kitatokea kwenye game ya Al Ahly. Kuweka hesabu za kumfunga Al Ahly itakuwa ni hesabu za kujidanganya asubuhi na mchana kweupe. Baada ya hapo sasa wanaweza kachanga namna gani wanaweza kapata walau hata alama 2 za nje katika zile alama 9, kwa maana wapate sare sare huko wakaunganisha. Inaweza ikatokea football, kuna wakati mwingine wanaweza wakawa wamepata hata alama 3. Kikubwa walau wapate kuanzia alama 7. Alama 7 zinaweza zikawavusha kwenye kundi, kutokana kwamba ni kundi ambalo litakuwa ni gumu kweli kweli, kwa maana kila timu kuvuna alama 3 itakuwa ni mtihani mzito. Kwa kufanya hivyo nitaona wananchi wakifanikiwa katika hili. Baada ya draw ya CAF Champions League kutangazwa rasmi na ile ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zimepangwa kwenye kundi gumu mno. Unaweza ukaliita ni kundi la kifo kwa sababu amepangwa na Waarabu kiasi kwamba timu kutoka Uarabuni tunafahamu ugumu walionao wanapokuwa wakicheza katika michuano ya CAF Champions League, haitakuwa rahisi. Young Africans ameangukia kundi B ambalo kwenye poti A ametoka Al Ahly. Al Ahly wamewahi kutoa suluhu na Young Africans hapa Tanzania, Dar es Salaam, Benjamin Mkapa, lakini wananchi walienda wakapoteza ugenini katika dimba la International de Cairo pale nchini Misri. Sasa Ahly ni kawaida na ni mpinzani mgumu kwa Young Africans automatically. Young Africans akitokea pot 2 ambapo Young Africans ndiye ameingia kwenye kundi na timu ambazo pia zinaonekana kuwa ngumu. Pamoja na kwamba Young Africans imekuwa bora katika misimu ya hivi karibuni, lakini bado tutasema kwamba kundi la Young Africans ni kundi la kifo, na huo utabaki kuwa ni ukweli, kwa sababu AS FAR Rabat inatoka wapi? Nchini Morocco. Tunafahamu ugumu wa AS FAR Rabat, licha kwamba sio timu ya kuitisha sana Young Africans, lakini ni timu ambayo kabisa ukiitazama hauoni wananchi wakienda kuvuna alama 3 pale Morocco. Ina maana kwamba hesabu kubwa zitabaki kwenye kutafuta alama 9 za nyumbani. Je, watafanikiwa katika hizo dhidi ya Al Ahly, dhidi ya FAR Rabat? Na mpinzani mwingine Young Africans kwenye kundi ni kutoka Algeria, JS Kabylie. Huyu naye pia ni Mwarabu. Unaona kabisa kwamba Young Africans wamepangwa kwenye kundi gumu zaidi, tofauti hata na wapinzani wao Simba Sports Club ambao wamepangwa kwenye kundi ambalo Simba wanaacha kujiuliza, na wana timu ambazo ni level za Simba Sports Club, quality ya wachezaji wanaweza wakacompete in and out kwenye game za nyumbani. Simba anaweza akapata alama kwa uhakika, lakini pia anaweza akasafiri kwenda kucheza kwao akawa pia na uhakika wa kupata alama, kwa sababu Stade Malien ukimtazama hawezi akamzuia Simba Sports Club akikomaa kweli kweli kupata alama walau hata moja au suluhu. Lakini kwa upande wa Young Africans, timu zote tatu, JS Kabylie ni kundi la kifo, AS FAR Rabat ni kundi la kifo, Al Ahly ni kundi la kifo. Kwa hiyo hizo ni alama 9 za ugenini ambazo Young Africans ili kuweza kufanikiwa kuzipata ni lazima wapambane kweli kweli. Ni alama ambazo zitakuwa ni ngumu kwa wananchi kuweza kuvuna walau hata alama moja ugenini. Unakwenda Algeria, hauna uhakika wa kushinda dhidi ya JS Kabylie. Unakwenda Morocco, hauna uhakika wa kutoboa mbele ya AS FAR Rabat. Lakini pia unakwenda Misri, hauna uhakika wa kupata alama yoyote. Kwa maana kwamba ni alama ngumu sana. Yani katika hesabu za Young Africans wanapaswa kuzipiga maridadi kweli kweli kuhakikisha kwamba katika game zote za nyumbani, yani katika game zote za nyumbani Dar es Salaam, mechi za home, wahakikishe wanapata kama si alama 9 zote, basi wapate walau kuanzia alama 7. Kwa maana kwamba wahakikishe wanamfunga AS FAR Rabat, wahakikishe wanamfunga JS Kabylie, anakufa Benjamin Mkapa. Hapo watakuwa wamefikisha alama 6. Hatuwezi tukajua nini kitatokea kwenye game ya Al Ahly. Kuweka hesabu za kumfunga Al Ahly itakuwa ni hesabu za kujidanganya asubuhi na mchana kweupe. Baada ya hapo sasa wanaweza kachanga namna gani wanaweza kapata walau hata alama 2 za nje katika zile alama 9, kwa maana wapate sare sare huko wakaunganisha. Inaweza ikatokea football, kuna wakati mwingine wanaweza wakawa wamepata hata alama 3. Kikubwa walau wapate kuanzia alama 7. Alama 7 zinaweza zikawavusha kwenye kundi, kutokana kwamba ni kundi ambalo litakuwa ni gumu kweli kweli, kwa maana kila timu kuvuna alama 3 itakuwa ni mtihani mzito. Kwa kufanya hivyo, nitaona wananchi wakifanikiwa katika hili.